Ndugu zangu wa Tanzania, habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya 3, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena. Asanteni sana.
Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa, ikiwa ni habari ya masikitiko kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, na ilikuwa ni taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Ikulu Chamwino. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa kuanzia leo tarehe 24 siku ya Ijumaa Julai 2020 kufuatia kifo cha rais mstaafu wa awamu ya 3 Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kilichotokea jijini Dar es Salaam. Katika kipindi chote cha maombolezo, bendera zote zitapepea nusu mlingoti. Mheshimiwa Rais Magufuli amewaomba Watanzania wote kuendelea kuwa watulivu, wastahimilivu na wamoja katika kipindi hiki kigumu cha majonzi ya kuondokewa na mpendwa wao Rais mstaafu Mkapa. Taarifa zingine kuhusiana na msiba huu mkubwa wa taifa zitatolewa baadaye. Kiukweli ni habari ambazo zimesikitisha sana umma juu ya kuondokewa kwa rais huyu wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati taarifa kwa vyombo vya habari ikiwa imetoka usiku, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa masikitiko makubwa akiwa ametangaza kifo cha rais mstaafu wa awamu ya 3 Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kilichotokea usiku wa kuamkia leo tarehe 24 Julai 2020. Mheshimiwa Rais amesema Benjamin William Mkapa amefariki dunia hospitalini jijini Dar es Salaam ambako alikuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli amewataka Watanzania wote kuwa watulivu na wastahimilivu baada ya kupokea taarifa za kuondokewa na mpendwa wao Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.